Hello guys, it's your girl hii na leo tuko maeneo fulani. So guys, mazee, kama huja subscribe, make sure umesubscribe na umefinya kengele hapo chini. Guys, kuna story naona inaendelea kutrend na saa hii ndio tunataka kuiongelelea ya nani, Peter Salasya. Peter Salasya ni mtu mzuri, tunampenda, eh. Sisi kama Gen Z, yani tunampenda tu. Unaona, anakuanga tu mfiti, roho safi. But kuna kitu amefanya hadi ikashtua watu wengi. Peter Salasya, kitu ya kwanza, hana bibi. Peter Salasya ni MP, but ameenda akafanyiwa surgery ya midomo. Hey, acheni tu niwaambie. Unaona hii kitu nini, surgery yote yenye unafanyiwa kwa mwili, hiyo inakuletea kansa. Kaa na mwili wako kama God alikuumba sijui na lips dogo kama hizi zangu, we kaa nazo, be proud, kuwa proud na mwili wako, unaona. But hii story ya kwenda kuongezea pale, unaenda unalipa hosi. I think last time mlikuwa mmeona kuna mwanamke alienda akaongezewa nyash, akaongezewa huku mbele, huku kwa boobs, akaongezewa, akafanyiwa nini, but huyo mwanamke alikufa kwa sababu ya hizo vitu sio natural. Hiyo kitu yani ukiekwa hiyo ni kemikali, chemical. That's why unaona age yetu mtu kufika 30 years ama kufika 50 years ni ngumu, kwa sababu chakula yenye tunakulanga, kitu ya kwanza ni chemical. Unaona, food ni chemical. Kuvaa nguo zenye tunavaanga zimetengenezwa zikaekwa makemikali nini, hizi rangi hii inakuanga kemikali, unaona, iko na chemical mob. So ukivaa kuna vitu ina reduce kwa mwili wako. Ukienda ukifanyiwa surgery kwa midomo ama kwa matanye ama wapi mahali popote, hiyo ni kemikali. Guys, nataka niwachanue kitu moja. Ukikaa ukiwa natural, God like Mungu tu anakupenda, watu watakupenda vile uko, but ukienda ukiongezea vitu zako, saa zingine ndio unapata watu wengi wameshikwa na kansa, wako na nini, leukemia nini, vitu kaa hizo. Kaa vile God alikuumba. Kama Mungu alikupea kichwa kubwa, mwili dogo, kaa hivyo. Kuwa proud na vile uko, but history ya kwenda kuongezea mavitu, my friend, hey, utakuwa mgonjwa hapa, kesho yake tutaona hey, nini story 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 kwa mtandao. Okay, si vibaya. Unajua watu wengi wanapenda nini, wanasemanga ni urembo. Watu wengi wanaona like ukifanyiwa kitu like, kama nini, niwape example, Vera Sidika. Vera Sidika alienda akaongeza nyash wakiwa na kina Mbarei, wakaongeza nini boobs, wakaongeza color, but hiyo kitu kuna miaka itafika Vera Sidika hataweza kutembea na hiyo matanye. Unaona, una get? Vera Sidika hiyo matanye itamshinda, na hapo ndio unapatanga mtu amepatwa na ugonjwa ingine mbaya kama kansa. Mtu amepatwa na ugonjwa ingine, yani mwili imedhoofika, mwili inadhoofika, unapata uwezi hata uwezi inama uoge, uwezi fanya kitu yoyote. Heri ukae na mwili wako mwenye God alikubariki nayo. Kuwa proud na mwili wako. Hii mambo ingine sijui unadanganywa eti unaongeza vitu juu ya watu ndio ufurahishe watu. My friend, utakufa vibaya. Okay, si vibaya but hey, hii kitu naona ikitrend sana, but mi kwangu haijanifurahisha kwa sababu hii ni kujiletea ugonjwa. Unafurahisha watu hapa nje, unafurahisha mafans, unafurahisha madem. Kama we ni demu unafurahisha wanaume juu ya vitu za dunia. My friend, mwishowe ni wewe utakuwa na shida, si wao. Kama mtu haezi kukubali na tumatanyi tudogo, tuboobs tudogo, eh? My friend, eh?
Kaa hivyo. Kaa hivyo vile God alikuumba. Mambo ingine ya kuongeza kwanza hiyo ni laana kwa God. God alikuangalia akasema wewe Fay, nitakupea meno yenye sio straight. Fay, nitakupea kakichwa kadogo. Fay, hivyo. God vile alikuumba, kaa hivyo, jikubali na watu watakupenda vile huko. Hii mambo ingine ya dunia sijui ya kuenda kuongeza makemikali, unawekewa matako, unawekewa matiti, unawekewa sijui midomo, midomo inafura. Kwanza chini niwaambie, mtu yeyote ashawahi ekewa nini hizi lips, hakuna mtu anakaanga smart. Mi naonanga wakikaa vibaya juu ukiangalia kama hii picha ya Salasya hii unaiona hapa, midomo yake ilikuanga tu fiti vizuri sana, ilikuanga tu fiti mazee. Then msee ameenda akaongeza hizo mavitu, yani midomo imefura inakaa ingine, sitaki kusema. The same tu na nani Tanasha Donna. Tanasha Donna alikuwa na lips supu sana. Huyo dem alikuwa ameweza mbaya sana kwa lips. Lakini msee akadanganywa. Kadanganywa tu na ulimwengu. Akaenda akaongeza malips ndio afurahishe wanaume. My friend, nini ugonjwa itakupata na hakuna mtu atakukubali kwa maisha yake. Hakuna mtu mwenye atakuitikia. Kaa vile uko, kuwa proud. Mtu akikupenda ni sawa. Kuna dem nampenda sana, Diana Bahati. Diana Bahati by the way, huyo dem mi nampendanga cause huyo dem ukimwangalia anakuanga tu natural. Kama ni makeup ni ile tu ya kawaida yenye dem hujipaka, but mambo ya kuongeza homa lips, sijui matanye, sijui makala nini. Huyo dem hadi ukiangalia meno yake ni ile tu inakaa tu kama hii yangu, like imepitana, sio straight, but hajawahi enda hosi kutengenezwa. Huyo dem hajawahi ongeza nyash, eh? Hajawahi ongeza nyash, hips ako nazo but nyash hajawahi ongeza, ako tu straight vile tu ako. Na bwanake alimkubali. Juzi tumeona msee amegiftiwa 8 million na saa hii wiki gift kila siku inaendelea. Bwanake alimpenda akiwa hivyo. Sasa we ni nani unaenda kuongeza sijui malips, matanye ndio ufurahishe watu? Hiyo ni ugonjwa. Kansa inashikanga watu juu ya hiyo. So we avoid na ukuwe tu natural vile God alikuumba na ushukuru Mungu. Vitu zingine ukifanya ni vibaya sana kwa God. Like God anakuchukia, anakuchukia. Unaonanga tu maisha yako ikienda vibaya, unashindwa kwani nilifanyanga God nini? Hiyo ni baada ya kuzeeka, si sahi, unajua sahi like huwezi sema mtu kama Vera Sidika anateseka, mtu kama Tanasha Donna anateseka, mtu kama Amber Ray, eh? But kuna time inafika ukizeeka, unaona magonjwa imekuwa mob, unashindwa why God nilikufanyia nini? Kumbe ni hizo vitu zenye ulikuwa unafanya za kufurahisha dunia, wewe unadhani unafanya tu vizuri but God unakasirisha God. So vitu zingine to avoid. Hii kitu ya Peter Salasya yenye amefanya mazee, hiyo haiwezi furahisha God. Guys.